Baada ya kusaini rasmi makubaliano ya itifaki hii mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2021 huko Addis Ababa, Ethiopia, inakuwa miongoni mwa mataifa 38 barani Afrika yaliyoridhia itifaki ya AfCFTA. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, itifaki ya eneo huru la biashara na soko la pamoja barani Afrika AfCFTA ni jambo muhimu, kwani litaongoza watunga sera kuweka sera ambazo zinaweza kuongeza faida za makubaliano, wakati huo huo kupunguza hasara. Kuunda soko la bara zima itahitaji juhudi kubwa ya kupunguza gharama zote za biashara, ikiwemo sera za kuongeza utayari wa nguvu kazi zao kutumia fursa mpya. Salim Awadh ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji, anasema itifaki hii itaongeza biashara ndani ya bara la Afrika na kukuza mitaji ya kibiashara kutokana na ukubwa wa soko la watu takriban bilioni 1.3.
Biashara kubwa inayofanyika Afrika ni kati ya Afrika na nchi za nje ambazo ziko nje ya bara la Afrika. Na biashara ambayo inafanyika ndani ni ndogo sana. Kwa hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa. Moja ya faida kubwa zitakazopatikana ni kuongeza biashara ambayo itakuwa ndani ya bara la Afrika kutoka chini ya 20% sasa hivi iko 16% mpaka 17% kwenda mpaka zaidi ya 50%. Hiyo maana yake Afrika itapunguza zaidi ya dola bilioni 10 inazotumia sasa hivi kuingiza vitu kutoka nje. Lakini pia utaangalia ukubwa wa uwezo wa kiuchumi. Unaongelea ukiunganisha hizi nchi zote, uchumi saizi yake ni zaidi ya trilioni 2.5 dola. Kwa maana hiyo kwamba uwezo wa kununua unakuwa mkubwa, uwezo wa kuuza unakuwa mkubwa, lakini pia tunategemea kazi nyingi kupatikana, zaidi ya kazi milioni 10 zinategemea kupatikana kutokana na kufungua hii mipaka.
Eneo huru la biashara barani Afrika linaelezwa kuwa fursa ya kuongeza ajira na mapato. Inatarajiwa kuinua karibu watu milioni 68 kutoka katika umasikini wa wastani na kuzifanya nchi za Kiafrika kuwa na ushindani zaidi. Lakini utekelezaji wenye mafanikio utakuwa muhimu, ikiwa ni pamoja na elimu, ufuatiliaji makini wa athari kwa wafanyakazi wote, wanawake kwa wanaume, wenye ujuzi na wasio na ujuzi, nchi na sekta zote, kuhakikisha makubaliano yananufaisha kila mmoja, anasema Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za Afrika.
Bado unaweza ukaona kwamba mazingira ya kielimu na ufahamu kwa wananchi wa kawaida bado yako katika kiwango cha chini sana. Kwa hiyo inawezekana katika ngazi ya viongozi ambao wameliona hili na kulifanyia maamuzi, wamelitizama katika mapana yake, lakini ipo jitihada ambayo inahitajika sasa yale maono ambayo viongozi wameyabeba na kuyafanyia maamuzi yashuke sasa kwa watu wa chini. Kwa mfano ukiangalia walengwa ambao wanaangaliwa katika mpango huu ni watu ambao wanafanya shughuli za kawaida, kwa mfano wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo, wabunifu, watu ambao wanafanya ubunifu, watu ambao wanafanya biashara katika maeneo ya mitandao. Kwa mfano siku hizi teknolojia ya habari na mawasiliano inazidi kupanuka kila uchao. Kwa hiyo kuna watu wanafanya shughuli za huduma na biashara kupitia mitandao. Lakini hawa watu wote wanafikiwaje na taarifa rasmi na kufahamu mazingira ambayo wanaweza wakayatumia ili kuweza kunufaika na hii fursa?
Hata hivyo, Tanzania ikiwa miongoni mwa mataifa yenye fursa za kipekee katika soko la Afrika, inapaswa kujipanga na kuweka mikakati sahihi ya kuhakikisha mazingira wezeshi ya kuchangamkia fursa zitokanazo na itifaki ya eneo huru la biashara barani Afrika na soko la pamoja.
Awali huko tuliwahi kujihusisha na mkataba wa AGOA na baadaye mataifa kadha wa kadha Afrika yakaona kama haukuwa na manufaa na wao. Kwa sababu gani? Taarifa sahihi hazikuwa zinafika, na matokeo yake mataifa makubwa ambayo tulikuwa tunashirikiana nao hususan Marekani, wao wakanufaika zaidi kwa sababu waliziona hizo fursa, waliwaelimisha watu wao na watu wao wakazitumia. Kwa hiyo ikaonekana kama tumegeuzwa kuwa ni soko la bidhaa za kutoka nje, lakini sisi za kwetu ambazo tunauza katika masoko ya ughaibuni zikawa ni chache, japokuwa mpango ulikuwa ni mzuri na mpango ulikuwa unausawia, lakini kulikosekana taarifa sahihi za ni viwango na mahitaji gani yanayotakiwa sokoni ili hawa wanaofanya uzalishaji basi waweze kufanya uzalishaji ambao utalingana na viwango vinavyotakiwa na kuweza kunufaika.
Afrika kama bara tunaingiza chakula zaidi ya dola bilioni 30 kila mwaka, ambao ni zaidi ya trilioni 60. Hiyo ni soko tayari la kuweza kupeleka chakula. Kwa Tanzania tuna hiyo advantage, zaidi ya 60% ya ardhi ya Tanzania inalimika, ni arable.
Kwa maana nyingine kwamba tunaweza tukalima kiasi cha kutosha ambacho kitafulfill mahitaji ya ndani kama nchi na kuweza kuuza katika maeneo. Ziko nchi nyingi ambazo zina changamoto za ardhi kwa maana ya ukubwa wa nchi, aina ya ardhi walionayo, rutuba ya ardhi walizonazo, na kwa kiasi kikubwa inabidi waagize chakula toka nje.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, endapo itifaki hii itaridhiwa na mataifa yote 55 ya Afrika, itakwenda kuanzisha eneo kubwa zaidi la biashara duniani na utekelezaji kamili wa AfCFTA utabadili masoko na uchumi katika kanda zote Afrika na kuongeza pato katika sekta za huduma, uzalishaji na maliasili, hasa wakati huu ambapo uchumi wa ulimwengu ukianza kuchangamka kutokana na janga la korona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.